Wanachama wanne wa genge la majambazi huko Bomet waliojifanya maafisa wa polisi wameepuka kifo kwa tundu la sindano. Wanne hao wamevamia kijiji cha Nyangores katika kata ya Daragweta, Bomet ya Kati na kujifanya maafisa wa polisi wakiwanyanyasa wafanyabiashara. Wakazi walipoingiwa na shaka walifumania na kuwahoji kuhusu vibali vyao vya kazi, ndipo walianza kukimbia. Gari ndogo aina ya Probox waliokuwa wakitumia linaswa na umma na kuteketezwa baada ya silaha ghafi kupatikana humo. Watatu kati ya washukiwa hao wanne walitoroka mtego huo, lakini mmoja alikamatwa na kukabidhiwa maafisa wa polisi akiwa katika hali mbaya baada ya kupewa kichapo cha mbwa. Chifu wa eneo hilo Zefania Koech alithibitisha wanne hao wametambuliwa na kwamba polisi wameanzisha msako mkali kuwasaka wahalifu waliotoroka.
Gari ilichomwa, Probox aina ya K CR 208X 268X. Saa inasemekana hiyo gari inatoka upande wa Silibwet na hao ni walanguzi wa Loto.
Hiyo mwizi akachukuliwa huko, tukasikia kuna gari imefichwa pale. Tukaenda mpaka huko tukaona hiyo gari, makisu ilikuwa ndani na marungu. Hiyo mtu mwizi alikuwa na kifungu.
Tumekataa mambo ya loto. Hiyo loto inatuumiza, inaumiza vijana mpaka wamama zaidi. Sasa hiyo kitu ndio imeleta hii shida yote hapa. Hao watu walikuja hapa kwa ajili ya kuona wala ambao wanakataa maneno ya loto.